Selous TV, tupo pamoja.
Naitwa Michael Hamisi Mnyali, mwalimu wa Mbeya Kwanza. Kikubwa kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Lakini mbaya zaidi tumepoteza mchezo wetu wa leo ambao tulikuwa tuna matumaini makubwa tupate matokeo mazuri ili tuende hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi Mbeya Kwanza tumeyapokea matokeo kwa mikono miwili, hivyo tumetoka rasmi na tunaenda kujipanga katika mashindano yetu ya championship.
Ni kama nafasi nyingi zimetengenezwa lakini finishing ilikuwa tatizo. Shida ni nini?
Ni kweli kama unavyojua mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo leo tumejitahidi kama timu imecheza mpaka kufika golini kwa wapinzani, lakini tumeshindwa kuzitumia nafasi. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo ndio makosa ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tutaenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na naamini mechi zinazofuata basi tutakuwa tumeshafanyia kazi na tutakuwa na matokeo mazuri.
Kufahamiana kwenu na Mbeya City kumefanya namna yoyote mchezo kuwa mgumu leo?
Ni kweli na yenyewe ni chachu kwa sababu ukiangalia hizi timu zote ambazo zimetokea katika mkoa wa Mbeya, lakini ni wachezaji ambao wanafahamiana kwa sababu sisi wenyewe tumetoka kushuka, kwa hiyo tuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza ligi kuu. Kwa hiyo iliongeza ugumu sana kwa kujuana timu na baadhi ya wachezaji pamoja na walimu benchi la ufundi.
Mashabiki wengi wamejitokeza hii leo, neno lako kwao ni nini mkiwa mmepoteza nafasi hii ya kusonga mbele kwenye mashindano?
Mimi kwanza ni washukuru wamejitokeza kwa wingi, lakini pili wametupa hamasa kubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe wasikate tamaa, haya ni mashindano mengine na sisi tupo, malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafanya vizuri katika ligi ya championship. Kwa hiyo mimi niwaombe, ya leo imepita imepita, waje kwa wingi Jumamosi ijayo tutakuwa na mechi hapa ya championship dhidi ya Pamba.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini nilisema awali kwamba haya ni mashindano. Mashindano na sisi tulijipanga kuingia kwenye mashindano, kwa maana mwakilishi wa mashindano haya anaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nilizungumza kwamba tumejiandaa, matokeo yake unaona kujiandaa kwetu yametupa impact, lakini tuliingia kwa tahadhari kama nilivyosema awali kwamba Mbeya Kwanza ni timu nzuri, imecheza Premier mwaka jana tu imeshuka, timu yao haijabadilika, umeona imeleta ushindani, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
Kwa kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maagizo kwenye dakika 90 za mchezo leo?
Kutekeleza maagizo ni maana yake umepata matokeo, sio? Kwa maana asilimia naweza kusema 80 wametekeleza majukumu yao na inshallah tumepata matokeo.
Unatazamaje goli ambalo limewapa ushindi?
Tegemea goli la aina gani, lakini ushindi ni ushindi. Mimi nawapongeza tu vijana wetu, wamefanya kazi ya ziada. Tuliwaambia half time kwamba hatutakiwi kumaliza dakika 90 tuende kwenye hatua ya kupigana penalty. Lazima tumalize mchezo ndani ya dakika 90 na hicho ndio kilichotokea.
Kufahamiana kwenu na Mbeya City na Mbeya Kwanza kumeleta ugumu wote kwenye dakika 90 za mchezo leo?
Exactly, umeuona mechi ilikuwa ngumu. Huwezi kusema sisi tuliikamata sana mechi. Sisi tulikamata kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mwishoni kama dakika 30 wametukamata, wamekuja sana kwetu. Lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulituahidi lengo lako ni kuutaka ubingwa wa FA. Safari inaendelea hivi sasa, neno lako kwa mashabiki wa Mbeya City kule walioko Mbeya?
Nafikiri mchezo umeisha. Tunaingia kwenye hatua nyingine. Tutaendelea kujiandaa, lakini tuna michezo ya ligi itaendelea kutuimarisha kuona namna gani tunafikia malengo yetu. Inshallah tukifika kwenye hatua hiyo tunaweza tukafika kwenye nusu fainali au fainali.
Kwa hiyo wana Mbeya wajiandae.
Wana Mbeya wajiandae. Hii ni timu yao, wanatakiwa waisupport kwa namna yoyote, hawana jinsi. Hii ni timu yao, wanatakiwa wawe karibu na timu yao, waendelee kusupport kwa namna moja au nyingine, kuwapa moyo wachezaji wetu, lakini pia klabu kuitumikia na kutupa moyo kwa ajili ya hatua inayofuata.